Onyesho lililopita katika Mvuke.
Fresh tu, sema una shida gani?
Kwa hivyo una mimba, si ndio? Wakati ule nilipokuwa nakwambia ulikuwa unakataa, si ndivyo?
Bado asubuhi.
Mpe changu.
We Bahati.
Una shida gani wewe?
Kiasi, ngoja nakuongea na wewe tu.
Wajua nisumbua toka huko tulikotoka mpaka hapa. Una shida gani?
Cheki, mimi ni hivi mazee. Mimi nimechoka kutumwa bana. Sasa najisikia nijitume mwenyewe. Na mimi sasa kuna venye mimi naona nakupenda Bahati.
Mwenyewe huko.
Nani?
Mwenye nyumba.
Za asubuhi.
Sina haja ya salamu yako. Mwite umetuongea hapa haraka.
Yupo ndani.
Ah, nitie haraka haraka.
Isaac. Waitwa huko nje.
Habari asubuhi.
Mpe changu. Nipe kodi yangu haraka haraka tumalizane hapa.
Basi ndugu yangu, Najua kuwa unadai. Lakini hali yangu ya kifedha haijakuwa vizuri. Sasa hii miezi 3 najua kuwa unanidai. Lakini nakuomba tu nivumilie.
Muda gani nikupe tena? Mwezi wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo. Muda gani tena wataka kijana?
Sasa hii sina.
Wewe kijana, wewe kijana wewe. Wewe. Hivyo unajua mimi nimekuchoka. Yaani nimekuchoka.
Jamani, nipatie tu muda kidogo. Unajua
Muda gani? Muda gani?
mambo yangu hayajakuwa sawa. Eh? Najua unanidai miezi 3, najua hilo. Na mimi sasa nalishughulikia. Sema tu nimetoka tu ugonjwani tu juzi tu. Nimekuwa nikiugua hapa ndani. Kwa siwezi nikatoka, nilikuwa nitapata wapi hela?
Sasa mimi huo ugonjwa wako wanieleza mimi daktari au wanuhusu nini mimi?
Yaani wewe unipende mimi? Ukiniangalia mimi nakaa kupenda na mtu kama wewe. Una akili kweli wewe?
Kwani kuna shida gani? Mbona mimi niko sawa?
Kwa heri, mwanzo sipendani na watu wenye mabosho.
Mimi nataka kodi unilipe.
Basi fanya hivi. Mimi nakuomba ufanye hivi. Wewe.
Bana usilalamikie bana, sasa kutongozwa. Ongea kama mwanaume.
Najua uko unanidai, mimi nalijua hilo. Sasa nilikuwa nakuomba ufanye hivi. Wewe unipatie tu siku 2.
Sijakuwa mkeo, tafadhali tuheshimiane. Wewe ongea hapa hapo ulipo, mimi nasikia, si lazima unishike.
Sasa ndo nakwambia jioni mimi baada ya siku 2, siku 2 zikifika kama sijakulipa njoo hapa nyumbani utie kufuli.
Mbona mimi sikuelewi? Mara jioni, mara siku 2, nielewe kitu gani hapa?
Au mimi nakuomba ile ile ya siku 2. Baada ya siku 2 kwa sababu kuna mtu namtegea hata mimi ana hela yangu akinipatia atakuja nikupatie. Tafadhali.
Sasa mimi nimekuelewa. Lakini sasa siku hiyo mimi nikija alafu unipitishe tena, tutaonana wabaya kijana. Kijana utaniona mbaya.
Ah, tusifikie huko.
Nitatia loki hapo, utalala nje.
Ah, tusifikie huko.
Hapo mimi ni mkorofi. Mimi mkorofi.
Haya, leta upumbavu wako tu hapa.
Baba, lakini mimi sioni kama hilo ni wazo zuri baba.
Ati nini?
Sioni kama ni wazo zuri. Baba, tusiende.
Twende.
Baba, lakini tusiende, yule kijana ni mkali.
Mkali kwako wewe, mpumbavu nini wewe?
Baba, lakini tusiende.
Shenzi sana.
Salamu alaikum mke wangu.
Alaikum salam. Kuna nini tena?
Mkubaya mke wangu.
Shida nini?
Si yule kijana
Fanya nini?
alinifuata mimi yule ataka rumu. Mimi nikampa rumu vizuri. Lakini sasa hivi imefika miezi mitatu bado tupitishana tu kata kunipa kodi yangu ya nyumba. Ameniambia eti nimsubiri siku mbili.
Sasa hapo shida iko wapi mwanangu? Sasa nikwambia mpatie siku mbili.
Nionyeshe. Nionyeshe ni wapi? Chichi. Nionyeshe ishi wapi?
Ni hapa.
Nani? Toka hapa nje wewe, unauliza nani nini?
Watakaje?
Unamjua huyo?
Wewe nilikwambiaje kuhusu kuja hapa?
Eli, msikize babangu tafadhali.
Watu usinitaje jina langu kabisa wewe.
Wewe ongea na mimi, wachana kuongea na huyo, ongea na mimi babake.
Wewe na wewe watakaje?
Nakuuliza swali tu. Unajua ulichopanda ndani yake, si ndio?
Wewe mzee wataka nini bwana? Mbona unikoroga wewe?
Unaniuliza mimi nataka nini? Alafu wewe wafanya mjeuri wewe.
Baba, twende.
Wewe wafanya mjeuri sana ya kijana, si ndio?
Iko shida mke wangu. Sasa ikawa hiyo pesa imeshindwa kwa miezi mitatu. Siku mbili ataitafuta ipate wapi mpaka aje nilipe?
Lakini huwezi jua, huenda ngwambia hizo siku mbili ana uhakika. Baada ya hizo siku mbili nenda kamwangalia, atakupatia pesa yako.
Mke wangu uelewi. Ile nyumba mimi nimegharamika sana. Alafu leo amekuja mtu nampata kwa roho safi aketi pale, yampitisha huku na kodi yangu ya nyumba.
Ah, mume wangu, si vizuri. Basi unkuja unkasirika huko njia nzima kila mtu akuangalia wewe. Kisa maana umeambiwa siku mbili.
Sasa wewe ulitaka nikija huko nacheka, si ndio? Yaani nitoke kule na furaha, si ndio?
Ah, sasa hayo ni yako wewe. Ankwambia siku mbili, baada ya hizo siku mbili nenda. Akishindwa ndio muulize tatizo ni nini.
Mimi naona wantibua, wewe wantibua. Sasa mimi niko ndani.
Baba, twende, chana naye.
Kakujua chenye nimepanda hapa, si ndio?
Eh, ndio eh.
Baba, twende.
Pumbavu nini wewe?
Wewe si wataka kujua ni chenye nimepanda nini hapa?
Eh.
Ngoja hapo hapo.
Baba, twende.
Shenzi sana kunitisha mimi.
Ndio nitawafanyia nyinyi. Nyinyi. Tawakata mtu miguu hapa, mrudi hapa tena nyinyi. Pumbavu wakubwa nyinyi. Mtu aje hapa, takufanyia hapa kasikie mtu namkata miguu kabisa. Mrudi tena hapa nisikie mtu agonga gonga mlango.
Wewe ngoja kwanza. Ndio endapi hivi?
Unajua mwanamume anashangaza. Nakoenda kwa kuhusu na nini?
Nakuuliza uendapi mchana huu wewe na kiguna njia tu unataka kutoka tayari. Hujaniaga?
Mambo. Poa.
Naitwa Lydia.
Lydia. Na nikusaidieje?
Jana nilikuja hapa na babangu na brother yako alitufukuza sana. Yaani alitufukuza kambe hanijui. Na mimi nina ujauzito wake.
Kwanza wewe si mtoto wa shule wewe?
Ndio.
Na ikawaje wewe mtoto wa shule ukajiingiza kwenye mapenzi na Ali mpaka ukabeba mimba? Sasa waona matokeo yake.
Nayaona. Hata mimi mwenyewe najuta. Kwa sababu sasa naona tu dunia imenizunguka. Najuta tena sana. Nimeona nije kwako tu nisaidie. Wewe ndio msaada wangu wa mwisho kabisa niliobaki nao.
Sasa sikiza, wewe na mapenzi yako sasa cha kusaidia sina. Labda usaidie tu kumchagulia jina.
Naomba ni tafadhali. Najua uona nakusumbua lakini naomba tu uongee naye.
Nakoenda kwa kuhusu na nini ama kwa kutafaidisha nini wewe?
Mchana huu uenda wapi sasa?
Ulikuwa unatakaje wewe?
Uniambie kule ambako unakwenda.
Sikiza, tusipatane maisha, sawa? Mimi naenda ninakoenda, nitarudi baadaye. Kwa heri.
Wewe wanitafuta wewe.
Ah bana wewe, achana na mimi.
Wanitafuta wewe. Ah, nenda huko alafu ukija utakuja kuniambia vizuri ulikuwa umeenda wapi.
Nakuomba.
Sawa basi nitaongea naye.
Utaongea naye?
Ushasema niongee naye si sawa? Ama una lengine la ziada?
Tafadhali. Nije nifuatie majibu lini?
Kwa hospitali hapa. Wewe umesema niongee naye, nitaongea naye, wewe nenda.
Nije kesho.
Hata usipokuja pia sawa.
Naomba usisahau tafadhali. Tafadhali yani nakuomba usisahau.
Hatasumbuana eh? Hebu nenda, nishakwambia nitaongea naye wewe, ina haja uendelee kuongea maneno mengi. Si ushaniambia una mimba, nikuja akakufukuza, nishajua haya. Nitaongea naye, wewe nenda.
Sawa, kuwa na siku njema.
Haya, nawe pia. Wengine bwana, ah. Mtoto wa shule ndajazwa mimba.
Ah, shemeji. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Freshi. Mpaka wapi hivi?
Ya kuhusu nini niendako?
Ah, nauliza tu, unajua si mashemeji lazima tuwe makini bwana.
Alafu wajue wewe una tabia za kiumama mama wewe.
Ah, so hivyo bwana, so hivyo.
Achana na rada zangu. Shemeji, mimi nitauvuna utaniita mbaya. Mbaya.
Asante. Wewe mwalimu. Mwalimu.
Oi.
Ah, toka bwana, toka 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 bwana.
Ah, Hamisi.
Eh, vipi kaka?
Fresh.
Fresh. Mbona unafanya mambo gani sasa?
Ah, wewe bwana, wewe acha tu.
Wewe bwana niache sio? Ah, vipi mmekosana shemegi nini?
Ah, hamna.
Eh, ninabishana naye saa hii tayari ninabishana naye akasema acha nipige ripoti kwa mwalimu.
Yeye ameondoka hapa kaniambia kwa anaenda zake kwa shughuli za kawaida tu, sitoka kumshughulikia.
Shughuli za kawaida.
Kwani alikuwa yuenda wapi yeye?
Ah.
Umeona akishika njia gani?
Yule shemegi yangu sikatai, lakini yule unaibiwa.
Wacha.
Eh, siachi unaibiwa.
Wewe.
Eh.
Ikuwa sasa anatembea tembea na vijana huko, vijana vijana.
Sasa unaibiwa, kwani maana unaibiwa nini? Unajua kuna muda nilipishana naye, kuna mahali nilipishana naye. Sasa ndio naona sasa ananikwepa kwepa hivi. Eh.
Hamisi, hizo taarifa nikizipata za uongo tutakosana. Mimi sitaki matani.
Hivi. Unaibiwa, unaibiwa. Alikia yupo?
Sijamuona mimi, pengine umwangalie, muangalie ndani.
Ni hamna shida, mimi kwa nakuleta ripoti tu, lakini unaibiwa. Chunga.
Chende nkafue.
Wewe ulikuwa ndo wamaanisha nini hapa?
Mimi naonelea uhame.
Sasa kuhama nitahama vipi Aisha bana hapa wewe? Mtani wangu bana. Unaogopa ogopa yule mzee nimemweka hapa mimi.
Si uoga kabisa, si uoga, ni bora tu uhame, maana wenye mwafanyia majanga si ule mzee peke yake, ni wengi. Na huko tuendako utakuja pata mjanja mwenzako akufanyie.
Yule mzee asikutishie wewe. Yule mzee mimi niko naye hapa nimemweka hapa. Haya niambii lolote yule mzee. Mimi nakwambia vitu vya kweli. Wewe ukisema nihame nitaenda wapi sasa?
Uhame, mimi nitakutafutia mahali, wewe ndio ukakae huko. Bora tu hapo uondoke.
Sasa huo ndio uoga. Ukiniambia utafutia mahali huko sijui nini, unajua sasa hii kazi haziungani ndugu yangu. Shona, hapo mahali ukinitafutia mimi nitalipaje wewe?
Talipa mimi, nitatafuta mahali, najua usalama wako uko vizuri, nilipe, uende ukakae huko.
Basi sawa. Haina noma, fresh.
Wenyewe hapa. Wenyewe. Hawapumbavu sana shenzi. Unabania.
Vipi bana?
Poa. Vipi nini?
Sasa mbona umefunga?
Nimefunga kwa sababu wewe wenyewe ahadi zako huzitimizi.
Basi ndugu yangu, kwa umekuja tu ukabisha kwanza. Mimi nilikuwa niko huku nyuma huku nafua, angalau tuongee.
Kwa mimi huyo nikungojewe tena, wewe hapo nikungoje mimi tena, si ndio?
Ni sawa basi, lakini unafanya vitu vingine haraka haraka ndugu yangu. Wakati mwingine unatupatia nafasi.
Vipi tena, kuna nini?
Wajua kuna nini? Nilikuja hapa juzi mkaniambia nini nyinyi? Baada ya siku mbili zimepita, siku mbili hizo sijapata hela yangu. Nataka mimi nifanyeje? Nimebana hapa na sifungui mpaka nipate hela yangu.
Isaac, mambo gani tena aibu haya?
We, huyu adai pesa yake ya nyumba bana. Mimi sasa sina. Sasa nimekaukiwa. Sema tu mchongo wangu wa kuingiliana. Nilikuwa nataka nifanyie lakini wewe kama uko nao nisaidie.
Si wewe nilikuwa ningekwambia, mume wangu nenda kazi, tafuta kibarua, niwe tu naumwa, hana umwa, hena umwa. Hivi tafuta pesa watu umpe.
Mimi sasa nafasi yangu sina.
Sitaki malumbano. Nataka hapa hela yangu.
Onyesho lijalo katika Mvuke. Baba, mbona ufikie huko tena?
Mzee unitishii nyau wewe mimi.
Umenipa kazi nikakataa.
Ni sawa mnilipa, lakini ni vizuri mmetoka sababu mlinisumbua.
Ili kuendelea kutazama filamu zetu, tafadhali like, share, subscribe and comment.